Usiwe humu ukazoea mabaya
33. Don't be here and be used to evil
hata yakafanana kama ni maisha yako, hata huna hukumu tena.
and sound like that is your life. You no longer have the guiltiness in you.
Ukiingia kwa manunguniko, hata ni kama ni chakula chako,
When it gets to murmuring, that is your meat.
hata hukohoi wala kuumwa na kichwa, maana umenungunika.
You don't cough or even have a headache because of murmuring.
Ukiingia kwa kulaumu, hata umevizoea kwanza,
When you get to blaming, that is it, your culture.
hata usikii mfupa ukauma,
You don't even feel any bone aching.
umezoea mabaya.
You are used to evil.
Ujaliwe kuwa mtu uogopaye Mungu.
Being able to be one who fears him, God.
Kuna mwingine yeye amezoea mabaya, hata akashinda kwa chuki na malaumu, hata hasikii kukohoa,
There's one used to evil. However he stays murmuring and blaming, he's not coughing.
anaondoka hapo ni kama amekula pilau,
He lived there like he's eaten rice.
hata amevizoea, hata amekufa ganzi.
Used to, and the body is numb in nature.
Basi nawe uko hali ya hatari,
So you are at risk.
maana mtu kama huyo shida zake za ghafla tu,
Because such a person's his problem comes suddenly.
hukumu yake huwa ya ghafla.
His condemnation normally comes suddenly.
Si tumekuwa naye saa hii, yuko chini hapo, ni nini?
We were together here right now. No, he's down there lying. What is it?
Maana amezoea, hata amekufa ganzi, hata akishinda kwa chuki na manunguniko hata asikii hukumu.
Because he's used and the body is numb. When he hates, he doesn't feel any condemnation.
Amen.
Amen.
Hata wewe ukawa naye kwa dakika mbili ukasema ndio hivyo, utaona ukitoka hapo unakohoa.
If you stay with him two minutes, you can say, you live there coughing.
Lakini yeye
But for him,
ni shupavu kabisa, hata hagusi, maana ni wa kuangamia yeye.
he is so brave and resilient because he's meant to perdition.
Ndio mjaliwe kuogopa Mungu.
That's why being able to fear him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Gope Mungu, mjaliwe kuwa na hofu ya Mungu.
Being able to have the fear of God in you.
33 mstari wa 8 tusomee.
Psalms 33:8
Zaburi mpaka 9 mpaka 10.
to 9 and 10.
Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Basi.
Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spake and it was done. He commanded and it stood fast. The Lord bringeth the counsel of the heathen to naught. He maketh the devices of people of none effect.
Nchi yote imwogope Mungu Bwana, na wote wakao duniani wamche yeye mkuu, mwenye uwezo wa kusema jambo liwe na mwenye uwezo wa kusema jambo lisimame.
Let the whole earth fear him, God, and all abiding in the world to fear him, the one, with the power to make something happen and with the power to stop something from happening.
Alisema kuwe na mafuriko, tena yeye anaweza kusema yasimame.
He said the floods to be there. Again, he can stop the floods.
Nani anaweza kushindana na yeye?
Who can accuse him?
Mwenye uwezo wa yote.
With the power of everything.
Akaangalia, haya zuieni sasa, na pesa zenu na nguvu zenu na akili zenu nyingi, haya zuieni.
He looked around. Now you stop the floods. You have your money and all your ability and all your wise.
Oh, tuna haleluya.
Okay. Hallelujah.
Maana yeye ni Mungu mwenye uwezo.
Because he's God with the power.
Anahuisha, anafisha, anainua tena anashusha, anafukarisha, anaweza kufanya mtu awe masikini tena amtajirishe.
He destroys and brings back to life. He exalts and abases. He can make one poor. Again, he can enrich somebody.
Vyote ni vyake. Mungu huyo mmoja anainua, anashusha, anabariki na kulani, anahuisha na kufisha.
All are his. The same common God. He exalts and abases, blesses and curses. He destroys and brings back to life.
Huyo mmoja huyo, tumuogopeni yeye popote ulipo pale.
The same one God. Let's fear him wherever you are.
Siogope rimba wala huyu sijui yani.
Don't fear Rimba or anybody around you.
Unafanya maovu unasema watu hawanijui.
You're committing evil, saying people don't see me.
Muogope yeye, usizoee ubaya duniani hapa.
Fear him. Don't be used to wickedness in this world.
Mwanadamu anajua tokako aendako hajui.
A human being knows where he comes from, but doesn't know wherever he's heading to.
Muogopeni Mungu dunia yote.
Fear him, God. The whole world.
Haleluya.
Hallelujah.
Mjalie hofu ya Mungu moyoni mwako, mkubwa kwa mdogo.
Be enabled the fear of God in you. Young to old.
Usemalo je lapendeza Mungu?
What you say, does it please God?
Uwazayo je anapendeza Mungu?
What you think, does it please God?
Siwe mtu wa kushiriki kila neno tu.
Don't be partaking in every matter.
Kuna watu humu wamekuwa sugu.
There are people here who are so chronic.
Kama ni kunungunika, kunungunika ni sugu.
Murmuring, chronic in murmuring.
Kama ni kuchukia ni sugu.
Bit hating, they are too much.
Hawaumwi hata na kichwa.
They don't even have a headache with them.
Lakini adhabu ya Mungu iko.
But the wrath of God is there.
Kinasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, twapenda ndugu.
It says you come from death and get to life because you love brethren.
Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima.
One hating his brother is a murderer and no life dwelling in him.
Hilo liko hilo.
That is there too.
Na Mungu alisema, tazama neno lake alitimiza.
And God says he'll behold his word and fulfill it.
Ukishinda na mtu kama huyo, utajiona uko mbali, hata yule umpendaye humpendi.
When you stay with such a person, you'll feel you're very far. Whoever you loved, you never love him.
Na yeye hutamsikia hata kikohoa hata siku moja.
And you'll never hear him coughing even one day.
Lakini kama wewe wapendwa na Mungu,
But if you are loved by God,
anakutakia ufalme wa mbinguni, utaona amekurudia tayari.
he wishes you the kingdom of heaven, he'll come back to you straight away.
Tumuogopeni Mungu.
Let us fear God.
Vijana kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama.
Boys, girls, men and women.
Lakini kwenu ninyi mnaonicha.